Shukuru wananchi wa maeneo haya ya kata ya Ilemba kwa subira wakati mnatusubiri tukikagua barabara hii ambayo nimeikagua kuanzia kule ambako tumepokelea eneo la Kasansa, tukaja Muze, tukaja eneo la kabla ya Muze, Mkwilo, Mtowisa, Zimba, Kisa, Kinambo mpaka sasa hivi tumefika hapa Ilemba. Kote nimepakagua. Naomba nichukue nafasi hii kuwapeni pole wananchi mnaoishi katika kipande hiki cha barabara nilichokitaja kwenye bonde la Ziwa Rukwa. Nawapa pole sana kwa changamoto ya kukatika kwa miundombinu ya madaraja kama nilivyosema kwenye maeneo haya. Poleni sana. Lakini vile vile nilete salamu za faraja kutoka serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Changamoto nilizoziona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kwa utetezi makini wa mbunge wenu Mheshimiwa Sangu alipoiambia serikali tufike bonde la Ziwa Rukwa kwenye maeneo niliyoyataja kuanzia kule Kasansa mpaka hapa Ilemba na maeneo ambayo mawasiliano yamekatika, serikali hii sikivu inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan alinipa maelekezo nifike ndani ya mkoa wa Rukwa mara moja na kutatua changamoto hizi za kukatika kwa mawasiliano ya madaraja. Napenda kumhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan maelekezo yake tutayatekeleza bila kushindwa. Tuwahakikishie, pamoja na changamoto hizi, mawasiliano ya barabara haya hayatakatika. Tutafanya marekebisho kwenye maeneo makorofi, hasa kama nilivyosema, Mkwilo, Mtowisa, Zimba, Kisa na Kinambo pamoja na hapa Ilemba ndo maeneo ambayo nimeyakagua, nimeona yanahitaji nguvu ya ziada ya serikali. Tunaenda kuleta nguvu hiyo. Nimshukuru meneja wa TANROADS wa mkoa na nikupongeze, wananchi hao wamekupongeza. Wakati wa shida hizi wameona umakini wako na namna unavyochapa kazi pamoja na timu yako. Kwa hiyo nitumie nafasi hii, meneja wa TANROADS mkoa wa Rukwa na timu ya TANROADS unayoisimamia mkoa wa Rukwa, naomba niwapongeze nikiungana na wananchi hao. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Na nitumie nafasi hii kuwapongeza regional managers wote, waendelee kuwa timamu kipindi hiki ambacho nchi yetu tunapitia kwenye mvua kubwa za El Nino. Changamoto za kuharibika kwa miundombinu lingekuwa liko chini ya uwezo wetu kama serikali, lingekuwa ni bomba la mvua unafungia mahali kwamba mvua simama, tungeweza kufanya hivyo, lakini mvua tunazihitaji, tunahitaji kulima, tunahitaji mvua. Kwa hiyo sisi serikali, kitu ambacho tunawahakikishia wananchi wa mkoa wa Rukwa pamoja na Watanzania, tutaendelea kufanya kila aina ya jitihada pale miundombinu inapoharibika tuweze kuirudisha kwa kadri inavyowezekana.